Mbavu zimetight. Mkono. Mkono vipi?
Naam, natoa shukrani za dhati kuendelea kuungana nasi na kupata taarifa mbalimbali. Cha msingi, ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Naweza nikasema ni taarifa nzito kwa namna moja ama namna nyingine kiubinadamu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikienea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa ambazo sio rasmi kuhusiana na Meja Kunta kuweza kufariki kutokana na ajali ya gari aliyoweza kuipata akiwa anaelekea huko Tanga katika MzikiMnene. Lakini moja kwa moja wadhamini na wahusika wakuu wa MzikiMnene EFM Tanzania wameweza kutujuza na kutupa ukweli kuhusiana na tukio zima ambalo limeweza kumpata msanii Meja Kunta, na taarifa rasmi kutoka katika peji ya Instagram ya EFM Tanzania wameweza kuandika kwamba Meja Kunta alipata ajali jana akiwa anaenda Tanga kwenye MzikiMnene, tamasha ambalo linaandaliwa na sisi EFM pamoja na TVE Tanzania. Tulifanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kushirikiana na watu wake wa karibu pamoja na madaktari kuhakikisha anapona. Hadi kufikia leo mchana tulikuwa tunafuatilia kiukaribu zaidi maendeleo yake. Tayari alikuwa ameshaondoka Tanga kurudi jijini Dar es Salaam na tuliweza kujulishwa kwamba anaendelea vizuri. Usiku huu tumepokea taarifa za kifo chake kama zinavyosambaa katika vyombo mbalimbali zikielezwa kuwa zimetoka kwa meneja wake ambaye anafahamika kwa jina la GMaker. Sisi kwa haraka tulikwenda nyumbani kwao Temeke. Bahati mbaya huku nako hakuna anayeweza kuthibitisha taarifa hizo iwapo Meja Kunta ameweza kufariki ama ni mzima. Ndugu hawana taarifa rasmi, lakini GMaker pamoja na watu wengine wa karibu hawajapatikana kuthibitisha taarifa hizi. Tunaomba uvumilivu, tuko pamoja na familia ya Meja Kunta na wahusika wote ili kufahamu undani wa suala hili. Tutatoa taarifa rasmi juu ya chochote kitakachothibitisha. Asanteni. Na hayo ni maneno ambayo yameweza kuandikwa kupitia peji ya EFM Tanzania kuwajulisha mashabiki wote wa Meja Kunta na mashabiki ambao wanaipenda Singeli ni kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zikienea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kifo cha Meja Kunta. Kama kweli ametangulia, basi Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi, na kama Meja Kunta yupo hai, basi meneja wake GMaker atakuwa ametukosea Watanzania wote na mashabiki wote wa GMaker atakuwa amewakosea. Tusimjaribu Mwenyezi Mungu katika mambo kama haya. Haya ni mambo serious. Shukrani sana. Cha msingi, ili kuendelea kupata habari hizi na update mbalimbali ambayo yote yatakayokuwa yanajiri, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Endelea kuwa nasi, tutaendelea kukupa habari na update mbalimbali ambazo zote zitakuwa zinajiri kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea. Shukrani sana na kutakia siku njema.